Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana huko Mbeya bwana, kulikuwa na VIP pre-party ambayo ilikuwa inafanyika huko Mbeya, ambapo wage zinafanyika before show. Unaona bwana, ya Wasafi Festival. Popote wanapoenda kuna kuwaga na VIP pre-party. Sasa bwana, kwenye ile party bwana, Zuchu alipopanda kuwasalimia mashabiki na nini, unajua zile kule kunakuwa sio show bali msanii anaenda pale kusalimia mashabiki na nini, wanafurahi kwa pamoja, wanapiga picha, wanafanyaje, ndio hivyo kufurahi, yani fresh fresh, au sio? Sasa Zuchu bwana, baada ya kuwa amepanda kuwapa hai mashabiki, kuna shabiki bwana Zuchu sijui sasa hivi ana mkosi gani, kwa sababu kila sehemu ambapo anaenda basi kuna kitu anakuwa anafanyiwa. Tuliona watu wa Songea walimponda vyupa. Tuliona pia ilikuwa ni wapi? Ilikuwa nadhani Mtwara sijui. Kuna shabiki alimng'ang'ania mpaka akampiga na mic. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviko sawa. Lakini pia sasa hivi Mbeya kuna shabiki amemrushia Zuchu jiwe. Watu wanadai hivyo ni jiwe, lakini haijaonekana vizuri, lakini watu wanasema, waliokuwepo pale wanasema ni jiwe, alimrushia jiwe. Unaona bwana, na likampiga sehemu kama ya jicho jicho fulani hivi. Unaona bwana. So unaweza ukaona kwamba Zuchu kidogo mikosi hizi zimekuwa ni nyingi, lakini sasa watu wanasema ni kutokana pia na hii story ambayo ipo, wanaishirikisha na hii story ya Tanasha Donna Oketch kwamba bwana ni mateso ambayo Zuchu anazidi tu kuyapitia. Ni mateso ambayo Zuchu anazidi kuyapitia. Watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema ndo yale ambayo aliyasema Mange Kimambi kwamba machozi ya Alia kumuibia bwana atajuta. Unaona bwana. Kwa hiyo ya jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Tuangalie jamani hiyo video alafu niwasomee hapa comment za watu wanasema nini kuhusiana na hiki ambacho anakipitia Zuchu. Yani bado hajapona hili, kumeibuka na jingine, hajapona hili, kumeibuka tena na jingine, yani taflani. Yakaja akasema wi jamani, sio vizuri, kwa nini lakini mpo hivyo? Kwa nini jamani watu wanamrushia mawe? Yakaja akasema kwamba unajua hii Tanzania sio kawaida yetu kabisa. Wiki iliyopita kama sikosei, Zuchu huyu huyu alikwepa chupa ya plastiki stejini, leo jiwe. This is big no. Hii tolewe onyo kali, sio fair kabisa. Why umrushia mtu jiwe? Yakaja akasema kabisa, yani kwa sababu kwamba yeye alimrushia shabiki Mike, nadhani mashabiki wanalipizia kile ambacho alikifanya, alikosea yeye na hii itasumbua sana. I feel sorry for her. Yakaja akasema lini hiyo? Mbona kama unaongea uongo na pumba? Yakaja akasema fuatilia vizuri Wasafi Festival, kuna mmoja alirushiwa kopo tupu la maji akakwepa, ila ila haikutembea sana, ni juzi juzi tu, na nyingine ndo hivyo, Zuchu akampiga shabiki na mike. Yakaja akasema alimpiga shabiki na maiki na Ngwanda Mtwara, itakuwa shabiki wa Mbeya wanalipiza. Yakaja akasema kwani watu wa Mbeya jamani ni kabila gani? Yakaja akasema ni Wanyakyusa, Wanyakyusa hatupendi dharau. Yakaja akasema alidharau vipi yani? Yakaja akasema pia kwamba watu hawampendi jamani, maana dada na kiherehere kama nini na hizo chapati zake. Kwamba watu hawampendi dada na kiherehere. Kwa sababu kwamba kiherehere gani Zuchu anayo. Kwa hiyo awache kazi na ya usanii sio vizuri, lakini yakaja akasema tuliza komo wewe, kama unaweza kuimba kaimbe. Kwa sababu kwamba wewe acha roho mbaya, unapata faida gani ukimchukia mtoto wa mwenzio? Fikiria mtoto wako kwenye angekuwa anafanyiwa hivyo, then ujibu kitu sio poa ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo alishajipanga mwenyewe kuimba chapati zake, anakutana na kisanga.
Akaja akasema akapewa andazi la juzi. Akaja akasema chapati imekutana na andazi. Kwa sababu kwamba du, mambo ya Mbeya haya. Akaja akasema kwamba kosa lake ni kurushia shabiki maiki kwenye show fulani hivi, sikumbuki vizuri alikuwa wapi. Sasa mashabiki nao wanaona vitu kama hivyo, kwa hiyo mwacheni avuna alichokipanda. Huyu akaja akasema ilikuwa ni Mtwara. Huyu akaja akasema asante kwa kunikumbusha, kunisaidia. Kwa sababu kwamba yani Cardi B angekula naye sahani moja huyo shabiki. Watu wanazingua bwana. Few anasema kwamba muumize mtu kwa chuki zako binafsi za kipuuzi tu, piga mawe ndugu zako huko. Sijapenda kwa kweli alichofanya. Huyu akaja akasema yeye alivyompiga mtu na maiki mmesahau. Huyu akaja akasema kwamba si alimuanza lakini. Huyu akaja akasema wapunguze nyodo za kijinga watatolewa macho. Kwa sababu kwamba acha chuki, kama wana nyodo zinakuhusu nini? Ukimpiga jiwe ndo unaonesha udhaifu na sisi ndo tunazidi kumpenda zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba si alimpa taarifa mapema. Kuna comment niliona juzi akisema asijaribu kuja huku tutamrushia mawe. Kumbe kweli walimaanisha bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu ni yule Zuchu alimgonga kwa maiki. Kwa sababu kwamba ulikuwa ni mchanga ila walitukosea sana jana wa Mbeya. Hawa Wasafi haiwezekani watu wamewahi mapema kuangalia show wao eti ndo kwanza saa 7 usiku ndio wanaanza. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona nasikia kama koma vile. Akaja akasema mbona tunaona kajiwe na sio mawe. Huyu akaja akasema nadhani hii kitu ipo plan na Wasafi wenyewe. Huyu akaja akasema nimesikia tu alosema koma koma. Huyu akaja akasema akamuombe Mwijaku amsamehe. Mdomo umemponza na kujigamba na pesa, anaweza fanya chochote. Sasa watu wanamfanyia makusudi kabisa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.